Haya, leo tunasoma hadithi. Qala rasulu ad-du'a silahu al-mu'min ad-du'a. Rudia tena, silahu al-mu'min ad-du'a silahu al-mu'min ad-du'a silahu al-mu'min. Rudia tena, rudia tena. Dua eti dua ni nini? Dua ni nini? Aya, Mtume anasema addu'a silahu lmumin. Anasema nini? Mtume anasema dua ni silaha ya mumin. Mumin silaha yake ni dua. Ukiwa na shida unaomba dua, unamwomba Mwenyezi Mungu dua. Na Mwenyezi Mungu unaweza kumwomba kitu yoyote na Mwenyezi Mungu anaweza kukupatia. Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kukupatia kila kitu, sio? Aya, kwa mfano unaomba Mwenyezi Mungu dua, utamuomba Mwenyezi Mungu akupatie nini? Ngoja mmoja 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 mmoja. Haya, Yusuf akupatie gari. Haya, Prado. Haya, Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Haya, Fatma, unamwomba Mwenyezi Mungu akupatie nini? Bye. Haya, nini? Baiskeli. Haya, pesa. Haya, Quran. Laptop. Haya, kama Mwenyezi Mungu akupatie nini Azra? iPhone 14. Yasarna. Toto. Haya, kumbuka kumbuka. Lamborghini. Fahad. Fahad. Haya, tutamuomba Dona nini? Joy. Haya, tutamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu atapatia kila mtu ile kitu anataka, sawa? Motorbike. Haya, Mungu atakupatia inshallah. Sema inshallah. Ukiomba Mwenyezi Mungu, haya tunyamaze. Ukiomba Mwenyezi Mungu kitu, Mungu ana uwezo wa kukupatia. Haya, nyamaza. Mungu, haya. Ukiomba Mwenyezi Mungu kitu, Mungu ana uwezo wa kukupatia. Lakini mtu anamuomba Mwenyezi Mungu janna, anamuomba Mwenyezi Mungu nini? Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni janna, pepo iko juu. Ukiingia kwa hiyo pepo utakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Kwa hivyo kila siku ukimwomba Mwenyezi Mungu muombe Jannatul Firdaus. Muombe nini? Mbinguni. Sawa. Ukiomba Mwenyezi Mungu kila siku muombe nini? Unamuomba nini? Aya, tusome tena, qala Rasulullahi ad-du'a silahul ad-du'a dua dua.
Na nimesema mtu anafaa kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Amuombe nini? Amuombe nini? Jannatul. Amuombe nini?
Jannatul Firdaus.
Eti amuombe nini?
Jannatul Firdaus.
Unasema Mwenyezi Mungu nijalie Jannatul Firdaus. Unasema vipi? Ewe Mwenyezi Mungu nijalie Jannatul Firdaus.
Ewe Mungu nisaidie Jannatul Firdaus.
Nijalie Jannatul Firdaus.
Nijalie Jannatul Firdaus.
Nani anataka kuingia katika Jannatul Firdaus? Aya, tukiingia Jannatul Firdaus tutakuwa pamoja na nani? Na Mtume Muhammad. Mtu akitaka kwenda Jannatul Firdaus lazima aswali, lazima aheshimu wazazi wake, lazima asome Qur'ani, lazima atoe sadaka, lazima akuwe mtoto mzuri bila kutukana watu, bila kupigana. Anafuata amri ya Mwenyezi Mungu na anafuata njia ya Mtume Muhammad. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu